Na gavana wa Migori Okoth Obado analindwa vilivyo na wapelelezi wa idara ya DCI katika kituo cha polisi cha Gigiri. Wapelelezi hao wamemruhusu mtu mmoja tu kwa familia yake kumtembelea chini ya ulinzi mkali. Katika siku hii ya pili akiwa kizuizini, imethibitika kuwa Obado anazuiliwa na polisi, hayuko hospitali kama ilivyokuwa ikivumishwa. Aidha, masaibu yake yameongezeka kufuatia tume ya kupambana na ufisadi kusema kuwa imefunga akaunti zake humu nchini na ng'ambo. Inasemekana kuwa zaidi ya shilingi bilioni 2 ziko katika akaunti zake pamoja na za jamaa zake. Wakati huo huo, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Migori wanataka Gavana Obado aadhibiwe kisheria akipatikana na hatia ya kumuua aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno.
He should be tried, and if he will be found guilty, he should be arrested. Because it is a shame for us, for Migori County, to have a governor like that.
Na tunataka haki ifanyike na ijulikane ukweli wa huyo mwanamke, kama ni Obado amemuua ama ni njia ingine ameuliwa. Lakini tunaomba Kenya ichukue jukumu itusimamie kama sisi wanawake, cause tunaona tunauliwa ovyo ovyo.
Nashangaa kila mara kesi ya mauaji inafanyika Kenya na haiendi vizuri. Kwa mfano ile ya Msando pia iliisha hivyo, ya huko pia iliisha hivyo. Sasa sijui mpaka kama hii pia itakuwa hivyo au ukweli utapatikana.